Mjomba Nchumali. Mjomba Nchumali. Mjomba Nchumali.
Allah! Allah!
Tulia bungubungu, jitulize. Mimi ndugu yako mjomba Nchumali nimekuja kukusaidia. Nilivyosikia taarifa kwamba wewe umefanyiwa tukio hili la kinyang'indo. Kitambo hatujaonana. Nilienda mara kadhaa kwenye kilenge chako lakini sikukukuta. Kumbe ulikuja pande hizi kuyavagaa. Kulikoni ndugu yangu? Shida tu hizi ndugu yangu, ushawishi wa mademu, tamaa zimenifanya nijiingize kwenye matatizo. Nimeavagaa kwa Wanyang'indo, wamenifanyia tukio baya sana. Kinachoniuma hiki ni kwamba wamenifanyia mbele ya mademu. Hawa mademu wameshuhudia mimi nikigeuzwa panya hapa. Tena nilikuwa na bwabwaja kweupe.
Sio kubwabwaja tu, yani tumeshuhudia mambo mengi kwako ya kuchekesha. Baba mzima umegeuzwa panya fulani hivi mbinuko, kinu mtwango, halafu mdomoni unaropoka tu mjomba Nchumali, mjomba Nchumali. Yani tumecheka sisi kupitiliza, na isingekuwa hiyo mjomba Nchumali tungekosa kwa kukupeleka, ungekuwa panya milele na milele. Yani kwanza hapa roho yangu inaniuma, kwa nini huyu baba ametokea kuja kukusaidia? Ungekuwa panya ili mimi nikalie hicho kiti. Hivi wewe Bikachala bado tu unawaza kukalia kiti, halafu unaropoka huo upumbavu wako mbele ya makatili. Unataka tukumalize? Na kuuliza, unataka tukumalize? Hizo tamaa zako za kukalia kiti, ipo siku utakuja kukalia kitu cha nchakali. Heti nikalie kitu cha nchakali? Kuweza? Sijaona wa kunikalisha hapa. Wote kwangu ni mapunga mchele tu.
Ha. Sisi ni mapunga mchele? Ah, hizi ni dharau. Hivi bungubungu, kwa nini hukumsimulia huyu bibi mwenye kipara kwamba mimi ni nani? Mjomba Nchumali, achana naye huyo bibi, sisi wenyewe tumemzoea. Huyo bibi ana kitu kama kipembe mnato au kihemuahemua mnyegezo. Kila mtu yeye anaona anamuweza kwa sababu ya tamaa zake. Lakini usichokijua ni sawasawa na usiku wa giza. Achana naye. Mimi nafikiri huu muda ni utumie kukupongeza ndugu yangu mjomba Nchumali kwa kunirejesha mimi kwenye hali yangu ya kawaida. Ni furaha iliyoje kuwa na mtu mwenye uwezo mkubwa kama wewe. Sijui usingekuwepo wewe, ni nani angeweza kunirudisha kwenye hali yangu ya kawaida? Ningekuwa panya mimi milele na milele. Naumia moyoni. Ngoja nikupe wimbo wa kukufurahisha baba. Kidie kidie kidie, mtakuwa mnaitikia. Mchumali, kidie, Mchumali, tupo pamoja.
Ndiyo.
Ai, kidede kidede,
Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali.
kidede, ai, kidede, kidede, huyo kidede. Ha. Nimefurahi kweli kweli. Kumbe unaijua hiyo. Yaani ni hapa tu. Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali, ui, mjomba Nchumali.
Lione kama chizi. Yani na nyie wanaume na akili zenu timamu, bungu bungu, na wewe zumbe mindevu, mnamsifu huyu pila. Hili si pila hili tena, pila ambalo halina kiuno, yani furushi mbuluzo.
Allah! Allah! Allah!
Ha. Huyu bibi sasa amezidi dharau. Yaani mimi pila, tena pila ambalo halina kiuno, furushi mburuzo. Ah, imeniuma hiyo. Ngoja nimuonyeshe kwamba mimi ni nani. Nimechoka kumvumilia. Kulaanina kimenuka. Hii siyo ngome tena, bali ni pango la wachawi. Ngoja mie nijiengue. Chuki nchukie, ila roho yangu niachie.
Uwi, ni nani ananitia makofi yanauma hivi?
Bado hujasema. Yaani hapo bado nikuongeze. Wewe si unajifanya unadharau sana, unanichukulia poa. Mjomba Nchumali sio mtu wa mchezo mchezo. Nikuongeze?
Hapana, wewe mjomba Nchumali, Handsome boy mwenye umbo la kisharobaro, tena wewe ndo kiboko ya watoto na zinazi. Wewe ni katili wa makatili, huna baya.
Allah! Allah!
Vipi kiongozi, naona leo umeamua utoke nje upunge upepo kidogo.
Kijana wangu, sikupunga upepo huku, huko ndani hakukaliki. Hii ngome sasa si ngome ya Zumbe Mkuu, imekuwa ni pango la wachawi. Huko kuna wachawi tena si washauri. Uambie wenzako haruhusiwi mtu yoyote kuingia huko ndani. Ukiingia kitakachokukuta buu nabu, mie simo. Hapa sasa hivi naweka mipango nikutane na Sultana Alia. Alinambia atanisaidia katika hili.
Imekuwaje tena mtukufu? Ina maana na ubabe wako wote huo umeshindwa kuwakamua nyunga?
Hakuna ubabe mbele ya wachawi, tena kundi la wachawi waliokubuhi. Hii vita mie siwezi, nahitaji msaada.
Kwa hiyo ndo umesema kwamba unaenda kukutana na Sultana Alia sasa hivi?
Ndiyo, itabidi nifanye hivyo, maana aliniahidi kunisaidia. Walakini unisikilize wewe, usimwambie yoyote kwamba mie nina mipango na Sultana Alia.
Toa shaka mkubwa, mimi siwezi kumweleza yoyote, nitaifanya siri. Shoshosho, kwenye kuku wengi usimwage mchele, na mwaga kwenye kuku mmoja.
Nafikiri sasa ameshika adabu yake, hawezi kukutania tena. Mimi nafikiri ndugu yangu mjomba Nchumali, tuondoke twende tukaendelee na mambo yetu. Hii kambi tuwaachie wenyewe sasa. Tunaondokaje kifatuma namna hiyo? Lazima nikutane na hao watu waliokufanyia huu ukatili. Ndio kitu ambacho nimeapia toka nipo kule kiligeni kwangu. Nimesema licha ya kwenda kumsaidia ndugu yangu Bungubungu, lakini lazima nionane na hao Wanyang'indo ili niwateketeze.
Nilitaka nishangae hata mimi. Unaondokaje kitaarabu namna hiyo mjomba Nchumali, hali ya kuwa watu waliomfanyia unyabu ndugu yako Bungubungu wapo hai?
Siwezi kuondoka kikulanina namna hiyo. Lazima nikutane na hao Wanyang'indo. Bungubungu na timu yako yote, naomba tuongozane mkashuhudie tukio la Kinyang'indo litakaloenda kutendeka kwenye msitu wa Wanyang'indo.
Labda sio mimi Kitundu, upara wangu huu nimeutunza kwa miaka mingi, hauna kovu hata moja. Leo bila sababu yoyote eti na Wanyang'indo wauweke chuma cha moto niungue fuvu? Haiwezekani. Yaani hapo ndugu zangu, kama ni usaliti, usaliti kishundu mbele kwa mbele. Siwezi kukubali adhabu ya Kinyang'indo kama hiyo.
Lakini kweli wanangu, hiyo adhabu nayo imekaa kikatili kidogo. Kuwekwa chuma cha moto kwenye upara sio poa washikaji.
Ashumani baba, ulinambia adhabu yoyote nitakayoichagua haina pingamizi, imepita. Na hiyo mimi ndo adhabu yangu, sina adhabu nyingine. Huyu tumuweke chuma cha moto kwenye upara ndo atakoma. Dogo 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 Shemtoi, hizo adhabu ni za Kiadofu Hitler. Wanyang'indo Wanyang'indo Mmepanga kunikaanga nyama choma?
Hey! Hey!
Nauliza, mmepanga kunikaanga nyama choma? Kuwekwa chuma cha moto kwenye upara maana yake ni nini? Mnataka kuniunguza fuvu nyie? Haiwezekani. Hapa mimi ni bora ni wasaliti kuliko kunifanyia adhabu ya Kinyang'indo kama hiyo. Kanga, Rubeta na Omari, Kitundu Black America, kukataa adhabu tuliyokupa ni usaliti tosha. Kubali kuwekwa chuma cha moto tena kwa sekunde moja tu chwa na kuondolewa, hata hutaungua fuvu, ili uendelee kuishi na sie. Kwa sekunde moja we sasa hiyo adhabu au mtelezo? Haiwezekani. Sekunde moja kwa mtu huyu Black America katili ambaye alitaka kunitoa uhai. Huyu dakika 5 chuma kikae kichwani. Huyu dogo msengelema kweli, dakika 5 chuma kikae kichwani, nishakuwa nyama choma.
Napata maumivu gani moyoni nikiwaona wale watu. Natamani nifyatuke nikawafanye kitu kibaya, ila ndo uwezo tu sina. Baba, mjomba Nchumali, wale ndo mabwana walionitendea ukatili mimi. Sasa yule kijana wa katikati yule Mwenye sare ya askari wa Sultan Hashim. Yule kijana ndiye aliyenifanyia ukatili mkubwa. Ndo yule. Yaani napata ile hamasa ya kukutana naye haraka haraka, sijui nikameze atulie kwenye tumbo mbinuko hili. Ngoja niende sasa, tulieni yenu macho mtazame ni kitu gani naenda kumfanyia yule bwana.